Tuondoke masomoni kidogo tuangazie afya. Na mgomo wa matibabu kaunti ya Mombasa umeathiri shughuli za matibabu katika hospitali ya Makadara. Wahudumu hao wa afya wameanza mgomo wao leo wakilalamikia kutolipwa mishahara pamoja na marupurupu mengine. Hayo yakijiri, kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanataabika sio tu kutokana na hali hiyo, kwani wanalalamikia pia kukosa huduma kutokana na changamoto za bima ya SHA. Wanadai mfumo huo umekuwa na matatizo chungu nzima, baadhi wakilazimika kulipa pesa, wasiojiweza wakilazimika kurudi nyumbani kwao bila matibabu.
Wagonjwa wanaumia, hakuna mtu anapenda kuwa mgonjwa. So wakati wanagoma wagonjwa, sisi wagonjwa wanaumia. Kama sisi ni mtoto wangu saizi haendi hata shule. Nilikuwa naomba, yani alikuwa tu atolewe uvimbe kwa aende theater aweze kutolewa hiyo uvimbe, ndio sasa aendelee na masomo yake vizuri.
Nimekuja tangu saa 12, mamangu aliambiwa aje apigwe picha ya echo, na mpaka sasa hatujapata huduma, na mama hana nguvu hata za kuketi. Yeye ni aketi dakika 2 alafu alale, muda mwingi ni kulala. Sasa tangu saa hiyo tuambiwa daktari ameenda ati ana mwana jino ameenda kutolewa jino, hatujapata matibabu yoyote, hatujapata usaidizi wowote.
Promotions, it is long overdue, kwa sababu tangu 2020 watu hawajakuwa promoted, kando na ile phase 1 ya 2019 wale walikuwa employed 2019.
Mgomo uko, mgomo umeanza leo. Tutaendelea na mgomo, na iwapo serikali yetu ya Mombasa County itatimiza yale ambayo tulikuwa nayo katika return to work formula mwaka jana ambayo ilisainiwa 22nd of July 2024. Wakikubaliana na hayo na wakifuata hayo, sisi tuko kazi hata kesho.